Waziri Mkuu, mawaziri wote, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Sisi kampuni ya Puma Energy Tanzania, kampuni ya serikali ya Tanzania, kampuni yako Mheshimiwa. I'll change to English. I think I've tried, eh? Your Excellency, enough has been said about this disease which has inflicted the whole world. We have to come together in good and bad days. We are here today as your company to extend our support. We are here today present as a company that the government of Tanzania has invested, which is a true partnership between a multinational company, a global company, and the government of Tanzania. That being said, we take the responsibility that you have put upon us as a company seriously. Also, as a market leader in Tanzania, we distribute petroleum products around the country. What better way, Your Excellency, than to come and pledge our support to you directly, to say until this COVID-19 is defeated, we'll stand by you, we'll stand by your government, we'll stand by the people of Tanzania, because we are together. Tupo pamoja. Puma Energy Tanzania, we will start today with a pledge of 50,000 liters of fuel to support all the activities government will embark on, from ambulances, government vehicles, and a lot of other activities that we know that you have to embark on as a government to defeat this COVID-19. So this is a pledge to start with. We'll continue until this disease is defeated, until this disease is out of the country. So with our pledge, with my team, we are here today to make this pledge. It's in form of the Puma card, but you will tell us if you need in aviation fuel, we have it. If you need it in diesel or in petrol, we'll make the split. I thank you.
Nataka niwape taarifa wa Tanzania. Wakuu wa mikoa na kamati zao za ulinzi na usalama kwenye mikoa yote kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya na kamati za ulinzi za wilaya zinasimamia kwa kina kwenye mipaka wale wote wanaoingia kutoka nje ya nchi lazima wakubali kukaa karantini siku 14 kwa gharama zao, na tumeshaandaa maeneo hayo. Lakini waziri wa afya tumemweka station jijini Dar es Salaam ashirikiane na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama kufanya ufuatiliaji wa kina wa kuhakikisha kwamba maambukizi hayaendelei tena, lakini pia wananchi waendelee kuunga mkono jitihada za kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam ili kuepuka kusambaa kwa ugonjwa huo. Na hawa wote tunaopeleka kwenye maeneo haya ya karantini, si tumenayo maeneo matatu. Kwanza, ziko hosteli ambazo utakaa bure kwa wale ambao wana uwezo, lakini chakula juu yao. Lakini mbili, tunazo hosteli ambazo zina gharama kidogo ndogo, lakini pia hoteli tumezichagua, sio kila hoteli, ili tumudu kusimamia, na tumeweka ulinzi wa masaa 24 wa jeshi la polisi. Hakuna, ukishaingia hutoki mpaka siku 14, huduma zote ndani. Tusingependa ukae hapo alafu jioni uzagae tena alafu tupate tafurani tena ya kuongeza maambukizi. Watanzania, naomba tushirikiane kutuambia, kutupa taarifa pale ambako una mashaka na jirani au maeneo mengine ambayo kuna mtu ameingia na hujafahamu kama kweli tumejiridhisha juu ya afya yake. Tumeanza kuona Watanzania mnatuambia. Tutaendelea Pokea ushauri wenu, tutaendelea kufuatilia maeneo yote, tutaendelea kusimamia yale ambayo tunayafanya kwa sasa kwa lengo moja la kuondoa maambukizi kwenye jamii yetu. Kwa kweli nitaendelea kusema na kurudia na kurudia, lakini na wale ambao pia wanayo nia ya kuendelea kutuchangia, naomba niwasomee account ambayo pia tunaitumia kupokelea michango yenu. Tunayo account ambayo tumeifungua Benki Kuu yenye jina la account inaitwa National Relief Fund Electronic. National Relief Fund Electronic. Akaunti hiyo yenye namba 9 9 2 1 1 5 9 8 0 1 ndio ambayo tunaitumia kupokelea michango. Naamini wenye vyombo vya habari wataiweka hii hata kwenye television, ipite pale kwenye sura ya kioo chetu cha television, ili yeyote ambaye ana nia ya kuchangia anaweza kuweka hapo. Nirudie tena kuhakikishia kwamba michango yenu itatumika kama ilivyokusudiwa, na tutasimamia matumizi ya fedha hizi ili ziweze kuongeza vifaa vya kusaidia kujikinga na maambukizi. Tufikishieni salamu kwa waambata wenu kwenye makampuni yenu, kwenye familia zenu. Salamu zetu za shukurani kwa mchango wenu. Endeleeni kuhamasisha majirani zetu, makampuni jirani na wakuu wa taasisi mbalimbali kwamba huwa baada ya wiki mbili huwa tunakuwa na session kama hii moja. Kwa hiyo inawezekana mwingine ameona leo na anatamani aje kukabidhi mbele ya sura ya Watanzania. Tutawatangazia tarehe kupitia Wizara ya Afya, na Wizara ya Afya ndio inaratibu, halafu inaleta inakuja hapa. Niendelee kumshukuru Waziri wa Afya, Naibu Waziri wa Afya, Katibu Mkuu wa Afya, Mganga Mkuu wa Serikali, wataalamu wetu madaktari kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya sasa siku hadi siku, na kwa sasa 90% ya muda wao wanautumia kufuatilia mwenendo wa ugonjwa huu hapa nchini. Tuendelee kuwapunguzia mzigo mkubwa wa uratibu, lakini tuendelee kuwapa taarifa zenye uhakika na wao watazifanyia kazi ili tuendelee kuratibu kwa pamoja. Tanzania bila corona inawezekana. Tanzania bila corona inawezekana. Tanzania bila corona inawezekana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wote ambao mmetoa mchango wenu wa kuiunga mkono serikali ili iweze kupambana na kuenea kwa ugonjwa huu. Asante sana kwa kunisikiliza.